Kulingana na mwenyekiti wa wanakandarasi hao Michael Mahanu, wanakandarasi kaunti ya Bungoma wanadai serikali ya kaunti baadhi ya madeni tangu mwaka 2014, wakitaka serikali ya kaunti kumtimua afisa Robert Juma.
Kaunti ya Bungoma madeni inaongezeka usiku na mchana. As tunaongea hapa hivi saizi, kaunti ya Bungoma iko na pending bill ya above 1.8 billion yenye ambayo hawajalipa mpaka kwa leo, na kulingana na wao wakati wana process documents kwenda kulipa what they divert hizo payments. So vile tunaongea hivi, tunataka tumalize hapa hivi, we are seeking audience na control of budget. Tunataka tupate full list ya zile kampuni zote ambazo wali approve for payment, alafu tutajua zile zenye hazijalipwa, then we will come up with the pending bills. But the pending bills is known. Hakuna mtu ajui kama Bungoma contractors wanaumia, everybody is aware.
Ni kauli ambayo iliungwa mkono na Katibu Mkuu Isaac Wanyonyi ambaye amesema kuwa wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali ya kaunti kumtimua na kutishia kuelekea ofisi ya AICC kushinikiza uchunguzi kwa madai ya wizi.
Is supposed to be investigated.
It's
It is Robert Juma Simiyu. Robert Juma Simiyu should be investigated for voiding document meant for 15 contractors from municipality. You can also void probably from other departments, but how do you void 15 documents from one department in the name of paying one contractor where we are allegedly told that some of the entities, and I don't want to mention, it's not the handsomeness of Robert, it is interests. Once our interests are tampered with, we are not in dalliance with anybody.
Kwa upande wake, naibu gavana Jennifer Mbatiany amepongeza wanakandarasi hao kwa kutumia njia stahiki ya kuandamana, akihakikishia kuwa maslahi yao itazingatiwa.
Nataka sisi wote kaunti yetu iwe nzuri. So as I said, I want to congratulate all of us for the level of maturity that we have exhibited. I got the information that you people are grouping up and you want to come to our offices. In fact, I was in a meeting somewhere and I had to cancel that meeting, and I said, because the governor is not around, I have to be there for our people. I want to encourage to tell you that you are our people. We really value you. And we are aware that if it were not because of your votes, Lusaka and I and all these people working in this county would not be here.
Wanakandarasi wanalalamikia kuwa afisa mkuu wa fedha na mipango ya uchumi amefeli kuwajibika. Wanadai amekuwa akijihusisha na ufisadi huku wakikosa kulipwa fedha zao, miongoni mwa madai mengine. Wakandarasi katika kaunti ya Bungoma wametoa makataa ya siku 7 huku wakimtaka afisa mkuu wa fedha Bwana Robert Juma kutimuliwa kazini. Bridget Sikuku, Runinga ya Tandao.